Kwanza, yes, it's true kwamba wakati tulikuwa tumetangaza awards za BET zilikuwa hazijafanyika, lakini hiyo opportunity is still there. Maandalizi ambazo tulikuwa nataka kufanya for the Tanzania Music Awards, tulitaka iwe na standard ya hali ya juu sana, what we had committed to. Ndio maana awards kawaida inafanyikaga mwezi wa 4, wa 5, lakini kwetu sisi tulichosema tutataka kufanya, ilibidi tuwe na muda zaidi wa maandalizi to get sponsors on board, the right sponsors, to create artworks kama unavyoziona, and yani siku ambazo tutaendelea mtaanza kujua vitu gani vingine ambavyo tumeandaa. So that's why we needed more time. Lakini hiyo opportunity ya BET haijaharibika kitu chochote. Next year BET Awards ikifanyika, wao watakuja kutamka ni washindi gani ambao kwenye category gani sita ambao wataenda. So that's another highlight ambayo watakuja kutangaza wenyewe baadaye, lakini wataweza kwenda mwaka kesho. So that opportunity is still there. This year, every single msanii, producer, DJ ambao si tunaona kweli wanastahili walikuwa wanafanya hii registration. So mambo ya baada ya hapo, mambo ya screening, it was very important sisi kuhakiki screening is right. Kwa mtu anavyosema kabisa nyimbo yangu imetoka mwaka huu ambayo ndio ilikuwa ni mwaka jana, from January to December, ni kweli at that time. Kwa hiyo ikatuchukua muda kidogo. Kutakuwa na siwezi kusema labda press conference, lakini a press release ambayo tutasema washindi watapata nini. Kuna vitu vingi, na trophy pia tumeibadilisha mwaka huu. Kwa hiyo tuta reveal the trophy jinsi inavyoonekana, na to be honest, as much as like hela ni kitu ambacho yes, tunaelewa what it does, lakini it was important for us trophy iwe na hadhi ya tuzo zetu. Yaani msanii kweli akiishika ina thamani yake. Kwa hiyo kwenye hiyo press release nyingine ambayo tutakuwa nayo, tutaonyesha muonekano wa trophy wa mwaka huu na tutaeleza vile vile wasanii watapata nini including hela. Kuna vitu vingine vingi. Ningependa ku acknowledge tena kampuni ya Innovex ambayo ni one of the sponsors ambao tunao, ambayo ni auditing firm. Auditing firm kazi yao ni kuhakikisha kwamba mchakato mzima wa TMA kuanzia mwanzo mpaka mwisho haujawa na kitu chochote ambacho kinaingiliwa, meaning kwamba system ziko accurate na vile vile kuondoa ile, naweza kusema binadamu jinsi tulivyo, kunaweza kuwa kuna personal preference. Unaweza kuta mimi nampenda msanii A just because of that. Kwa hiyo nikiitwa ndani kama judge kwenye academy na nini, kwa sababu nampenda huyo msanii, naweza yani kubishana mpaka kesho kutwa kwa hiyo huyo msanii awepo. Lakini this time around tumetumia data zaidi. Nadhani tulieleza kwenye press conference ya kwanza, ambayo streaming platforms such as unajua Spotify, Apple, YouTube, Boomplay, Audiomack, hizi ni vitu vyote tunaangalia, radio play na nini ambazo inaweza kutusaidia kujua huyu mwanamuziki amefikaje. Kwenye swala la kuhusisha sasa jamii jinsi wanaweza kuvote, kuna areas mbili ambao wanaweza kufanya. Digital ni kwenye ile app ambayo itatangazwa ambao wataweza kufanya hivyo, na vile vile kuna namba ya simu ambayo itatolewa, ambayo ukiwa kwenye mtandao wote unaweza kumvotia msanii wako na utapata message kwamba asante kuvote and stuff like that. Mchakato mzima ukienda, hatutakuwa tunasema labda sijui ndo kapata votes nyingi au nini and stuff like that. Hapana. Ikishamalizika ule mchakato kwa wiki 3, tukiwa na auditing firm ya Innovex, wanakaa wanaangalia jinsi ilivyoelekezwa na nini. Kwa hiyo ni jinsi wananchi wamevote ni ile ile itakuwa. Yaani katika kitu kikubwa ambacho naweza kusema pale ni kuleta auditing firm. Haiangalii judge ni nani, academy ni nani, wanaangalia votes ilivyo. Na hata kabla hatuja involve, walikuja wakaangalia system. Na ndo auditing firm wanaangalia kabisa kwamba hata system tukiimaliza leo, ambaye anaenda nayo nyumbani hataweza kuichakachua. Kwenye msanii chipukizi nasema sisi jukumu letu award show ni kuaward msanii aliyefanya vizuri, iwe ni an older, yani established artist au wanaanzia. Managers, artist ndo hao wanatakiwa kuhakikisha sasa msanii, kama mimi ni msanii, kama msanii peke yake, na managers kuhakikisha kwamba msanii wangu anaendelea vizuri. Sisi ni kuwakumbusha kwamba umefanya vizuri na kuwapongeza.